A'udhu billahi minash shaitani la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salatu wa atammu taslim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ikhwatul kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu waumini, leo hii tupo hapa kwa ajili ya kuiwasilisha mada ambayo imebeba ujumbe muhimu, imebeba jambo zito, jambo ambalo mwanadamu yoyote yule ambaye anahitaji afanikiwe katika huu ulimwengu, bali vile vile pia hawezi kufanikiwa katika akhira yake. Jambo hili ni lazima mwanadamu huyu awe ni mwenye kushikamana nalo kwa umadhubuti zaidi kuliko mambo mengine yote. Jambo hilo si jengine bali ni suala zima la kukinai. Katika lugha ya Kiarabu linafahamika kama alqanaa, kukinai. Kukinai ni ile hali ya mtu kutosheka na kile ambacho yupo nacho na kinamuwezesha kufanya mambo yake na kuendesha maisha yake pasi na kubughudhiwa, pasi na kuwa na haja na mahitajio mengine ya ziada. Iwe ni mali, mtu ana mali ambayo inamtosha yeye na familia yake katika kila jambo, anasomesha watoto wake katika kile kiwango cha mali alichokuwa nacho, anamlisha au analisha familia yake kulingana na kile kiwango cha mali alichokuwa nacho, anaishi katika nyumba ambayo inalingana na kile kiwango cha ile mali aliyokuwa nayo, na yeye mwenyewe akaridhika, ikamtosheleza maisha yale, yakamtosheleza. Kumtosheleza kwa maana ya kwamba apasiwe na pengo, hakuona mapungufu yeyote ya kimaisha kutokana na ile hali aliyokuwa nayo. Mtu huyu endapo ataridhika na hii hali ya kimaisha, tutasema huyu mtu ni mwenye kukinai. Si katika masala ya kiuchumi tu, bali katika masala ya kipawa, nguvu ambazo mtu yuko nazo, ziwe ni nguvu za dola, ziwe ni nguvu katika familia, ziwe ni nguvu katika jambo lolote, kitaasisi, kwenye upande wa dini au katika masala mengine yeyote. Mtu atakapokuwa ameridhika na kile cheo alichokuwa nacho na kukiona kwamba hichi cheo kinamtosheleza, kwa sababu yale mahitaji yote anayoyahitajia anaweza akayapata kulingana na hichi cheo alichokuwa nacho, tunasema kwamba huyu mtu ni mwenye kukinai. Watukufu waumini, suala zima la kukinai, watu kuto kukinai, watu kuto kuridhika na mambo tuliyokuwa nayo, ndiko kumesababisha uharibifu wa kimaadili katika jamii zetu, machafuko katika jamii zetu, vurugu katika jamii zetu, vita ambavyo vinaendelea leo katika baadhi ya nchi kwenye huu ulimwengu. Tatizo ni moja tu, kuto kukinai. Watu hawakinai na kile walichokuwa nacho. Viongozi waliokuwa na pawa hawakinai na kile walichokuwa nacho. Nchi ambazo ni zenye nguvu, nchi ambazo ni zenye pawa hazikinai na kile kilichokuwa nacho. Badala yake ni nini? Kunazalikanwa tamaa, Chuki, hasada na mambo mengine yote ambayo yanaleta machafuko. Kiongozi leo hii ana cheo cha ukuu wa mkoa, ana uwezo wa kufanya kila anachokitaka katika mustawa wa mkoa wake, lakini kiongozi yule haridhiki. Leo hii atafanya vurugu, leo hii ataleta fitina, leo hii atagombanisha watu ili aweze kutoka katika levo ya ukuu wa mkoa aweze kupata ubunge au wizara. Kiongozi ni mbunge, cheo ambacho anao uwezo wa kufanya analolitaka kulingana na ngazi ya cheo alichokuwa nacho, lakini kama hatokinai na kile ambacho Mungu amemruzuku atafanyaje? Ataingiwa na tamaa. Kwa nini mimi nibakie mbunge kila siku, fulani awe ni waziri? Sasa tamaa ile itampelekea husda, hasada katika moyo wake. Hasada ile itajenga chuki, chuki zile zitatengeneza fitina kati yake yeye na yule bwana, amfitinishe, amgombanishe, aweze kuleta maneno ya uchochezi kusudi yule bwana atolewe kwenye kile cheo na kile cheo aweze kukipata yeye. Kwa sababu gani? Ya kutokukinai. Mwenyezi Mungu amekuruzuku mali, una mali ambazo zinakutosheleza wewe na familia yako, wewe na watoto wako, wewe na wazazi wako, lakini leo hii unaona kile ulichokuwa nacho hakikutoshi. Ni kwa nini Abdallah yeye mali zake ni nyingi? Ni kwa nini Abdallah yeye kila siku yuwasafiri anakwenda Dubai kwenda kuenjoy life? Ni kwa nini Abdallah yeye kila siku mara yuko Marekani, mara yuko Sweden, mara yuko German, kila siku anasafiri na ndege? Mimi nimekaa tu hapa hapa sisafiri na ndege. Husda zinakuingia, tamaa inakuingia, inazalisha husda, inazalisha chuki, chuki ambayo inaleta fitina katika jamii. Utaanza kuhangaika mara kwa mganga yule, kesho kwa mganga huyu, kusudi na wewe uweze kumshusha yule Abdallah, wewe uweze kuwa na mali zaidi yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutokukinai. Machafuko leo tunayoyaona katika hizi nchi, Middle East Crisis, machafuko yaliyoenea katika nchi za Mashariki ya Kati, ni kwa sababu gani? Wale watu wenye power, wale watu wenye vyeo, zile nchi ambazo ndizo ambazo zimekamata uchumi wa ulimwengu, bado hazijaridhika na ile power ambazo ziko nazo. Zinaona kwamba ipo siku hii power itakuja kututoka. Ili sasa hii power yetu isije ikatutoka, tuendelee kuimiliki na tuwe na power zaidi, inabidi tuchonganishe kati ya nchi hii na nchi hii, kati ya nchi hii na nchi hii zigombane. Zitakapogombana sisi tutaweza kufanyaje? Kuzitawala hizi nchi. Tukishazitawala pawa yetu itaongezeka. Kutokukinai kwao na ile pawa waliokuwa nayo kumesababisha machafuko katika baadhi ya nchi. Watu wameuawa, Waislamu kwa Waislamu wanauawa. Muislamu yule anamkufurisha Muislamu yule kwa michezo ya kisiasa ambayo wametengenezewa, akili zao zikavurugwa na wao wakaingia kingi katika ule mchezo na hatimaye kuanza kuuana wenyewe kwa wenyewe. Tatizo kubwa ni nini? Ni kutokukinai kwa wale mabwana wakubwa na kile ambacho wameweza kukimiliki na kukipata. Hivyo kukinai ni hazina kubwa, hazina ambayo haiishi, hazina ambayo mwenye kushikamana na hazina hii ya kukinai hawezi akatetereka, hawezi akapata tabu ya kimaisha, hawezi akawa na msongo wa mawazo katika maisha yake, hawezi akawa ni mwenye tamaa, ni mwenye chuki, ni mwenye hasada na maisha ya watu wengine.
kama atashikamana ipasavyo na hazina hii ya kufanyaje, ya kukinai. Alimamu Sadiq katika riwaya yake anapoelezea suala zima la kukinai, anatuambiaje? Anatufundisha vipi Alimamu Sadiq alayhi salam? Anasema iqna bima qasama Allahu lak, kinai kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekugaia, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekipanga kiwe ndiyo chako. Tosheka na kile kitu, kinai na lile jambo, usiingiwe na tamaa, usijawe na husda, usijawe na chuki na vyengine ambavyo wewe huvimiliki. Wala tandhur ila ma inda ghairik, usitazame kile ambacho kipo kwa wenzako. Kile kile chako kikinai, kinai nacho uweze kukidhibiti kwa umadhubuti zaidi, uweze kukifanya kwa ufanisi zaidi. Ni kiongozi katika ngazi ya ubunge, kinai natosheka na ubunge uliokuwa nao, fanya kazi kulingana na kile cheo chako kwa umadhubuti na ufanisi zaidi. Kama upande cheo, basi upande cheo kulingana na kazi yako unayoifanya. Iqna bima qasama Allahu lak wala tandhur ila ma inda ghairik wala tatamanna ma lasta nailahu. Vile vile Alimamu Sadiq alayhi salam anaendelea kutuambia na kutufundisha kwa kusema kwamba na wala usitamani kile ambacho wewe si mwenye kukipata, huwezi ukakipata, hata ufanye njia zipi huwezi ukakipata. Kwa sababu gani? Ile tamani, yale matamanio ukiwa uko nayo yatakujengea chuki, yatakujengea hasada. Utaweza kutumia nyenzo ambazo sio sahihi, ambazo si za kisheria, ili kuweza kukipata kile kitu. Kwa hiyo usije ukatamani kile ambacho lasta nailahu, wewe si mwenye kukipata kile kitu. Al-Imamu Sadiq anamalizia kwa kusema fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, man qani'a shabia, mwenye kukinai basi ni atatoshelezeka, atashiba, atakuwa ni mwenye kutokuwa ni mtu ambaye hana haja na kitu chengine. Wa man lam yaqna lam yashba, na yule ambaye hakinai, yule ambaye hatosheki, hatokuwa ni mwenye kuridhika, hatokuwa ni mwenye kutosheka. Kwa sababu gani? Hakinai. Wa khudh hadhaka min akhiratik, na chukua fungu lako kwa fanyaje? Kwa ajili ya akhira yako. Wewe kila siku, kila wakati unapofanya jambo, angalia akhira yako, usiangalie hii dunia. Hivi vyote unaviacha katika huu ulimwengu, mali zote hizi ambazo utagombana na watu, utafitinishana na watu, utakasirishana na watu, utadhulumu watu, kesho kesho kutwa unakufa, unaondoka, unaziacha katika huu ulimwengu. Basi watengenezee wale ambao unawabakisha katika huu ulimwengu maisha yaliyokuwa bora, maisha yaliyokuwa salama, maisha yasiyokuwa na hatari. Kesho kesho kutwa wasiwe ni wenye kufuatwa na yule na fulani au fulani. Kwa sababu gani? Hilo litawawezesha wao waweze kuishi kwa raha na wasiwe ni wenye kuishi na misukosuko katika huu ulimwengu. Katika riwaya nyingine ambayo pia vile vile anatueleza Al-Imamu Sadiq alayhi salam kuhusiana na jambo zima la kukinai, anasemaje? Man qanaa bima razaqahu Allahu fahuwa min aghna nnas, yule ambaye amekinai na lile jambo ambalo na kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemruzuku kitu hicho, basi yeye ni miongoni mwa watu ambao ni Matajiri, ni miongoni mwa watu ambao wala hawatokuwa na haja na mahitaji kwa kitu chengine chochote. Kwa hiyo hii inatuonyesha ni jinsi gani suala zima la kukinai ni suala muhimu. Watukufu waumini, unapokinai, unapokuwa ni mwenye kukinai, nafsi yako haiishi, yani nafsi yako inaishi katika hali ya raha. Stress za kimaisha zinakuondoka. Leo hii ni kwa nini watu wamekuwa na maradhi ya ajabu ajabu? Hadi watoto wadogo. Zamani tulikuwa tunafahamu maradhi kama vile presha, maradhi kama vile kisukari na maradhi mengine ni ya watu matajiri. Kwa sababu gani? Wale ni watu waliokuwa siku zote hawatosheki, hawakinai, ni watu kila wakati wako mbioni kutaka kuongeza umali na utajiri waliokuwa nao. Billahi alaik, haya maradhi leo hii yanawakamata hadi watoto. Kwa sababu gani? Tumekuwa tukipupia katika maisha, tumeondokwa na hii sifa ya kukinai. Husda zimetujaa, tumekuwa na hasada, tumekuwa na chuki, tumekuwa na ni wafitini wa maisha ya watu. Mtu akimuona mwenzake amepata kitu kidogo tu, tayari na yeye tamaa imemuingia, atahakikisha kwamba anamfitinisha ili yeye awe yuko juu kumshinda yeye. Al-Imamu Sadiq, riwaya ya mwisho kabisa ambayo tunaisoma katika darasa letu hili, anasema kwamba hurima lharisu khaslatain, yule mtu mwenye kupupia amenyimwa vitu viwili, walazimatuhu khaslatani, na vikamlazimu yeye, vikamuandama yeye vitu viwili. Vitu viwili amenyimwa. Natija ya kunyimwa vitu viwili vile ni kwamba yeye ameandamwa na vitu viwili. Ni vitu gani hivyo ambavyo mtu mwenye kupupia katika huu ulimwengu amenyimwa? Anasema Al-Imamu Sadiq alayhi salam, hurima alqanaata, amenyimwa kukinai, faftakada raha, akaikosa raha. La haula wala quwata. Siku zote mtu ambaye hakinai na kile ambacho anacho na kile ambacho Mola amemruzuku, mtu yule hawezi akaishi katika maisha ya raha. Kwa sababu gani? Kila siku atakuwa ni mwenye kuhangaika kuhakikisha kwamba anawafelisha wenzake ili yeye awe ndiyo top, awe ndiyo yuko juu. Na vile vile wahurima ridha, na akanyimwa yule mwenye kupupia katika maisha, amenyimwa kuridhika. Faftakada liyaqin, akakosa yaqini. Amekosa yakini kwa maana gani? Kila siku yeye anakuwa ni mwenye wasiwasi, kila siku yeye anakuwa ni mwenye shaka katika maisha yake, hana yakini na maisha yake, hawezi akaridhika, kwa sababu mtu yule kila siku ni mwenye kuanga, anachokipata ana wasiwasi nacho. Ah, hivi hichi kweli kinanitosha? Hivi hichi kweli ni saizi? Hapana, ni kwa nini fulani yuko vile na yeye anaenda? Kwa hiyo hana yakini, ni mwenye kuishi katika misukosuko, ni mwenye kuishi katika wasiwasi ndani ya maisha yake. Hivyo basi, watukufu waumini, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote tuwe ni wenye kujipamba na sifa hii ya kukinai, kwani mwenye kujipamba katika sifa hii ya kukinai ni mtu ambaye atakuwa anaishi katika huu ulimwengu katika hali ya raha na hali isiyokuwa na wasiwasi wowote ule. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.